Mkuu wa wilaya ya Rorya Juma Chikoka amemwagiza mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Rorya kuhakikisha anatenga maeneo ya kutosha kwa ajili ya kilimo cha zao la alizeti ili kukuza uchumi wa wilaya hiyo. Hayo yamebainishwa kwenye maadhimisho ya miaka 4 tangu kuanzishwa kwa kiwanda cha kukamua mafuta ya alizeti Nyihita Sunflower kilichopo Nyancha Bakenye wilayani Rorya, maadhimisho yaliyoenda sambamba na uzinduzi wa nyenzo za kilimo cha alizeti.
Ahakikishe na timu yake wataalamu wa kilimo wanatenga maeneo kwa ajili ya kilimo, hususan kilimo hiki cha alizeti. Tunapotenga maeneo, maana yake ni nini? Tutakuwa na wazalishaji wakubwa, tutatenga maeneo ambayo yale ya block farming, wazalishaji wakubwa, wazalishaji wa mfano. Tunataka tuone katika kata zetu hayo maeneo yametengwa. Lakini jambo la pili, uzalishaji huu utakuwa unatija endapo pia kila mwananchi mmoja mmoja kwenye maeneo yake na yeye azalishe na zalisha zao la alizeti. Kila mwananchi mmoja mmoja. Na hii watu wengi huwa wanapata changamoto ya masoko. Je, nikizalisha nitapeleka wapi ambapo itakuwa soko langu? Katika wilaya yetu swali hilo jibu lake tunalo. Zalisha, ukishapata mazao utapeleka katika kiwanda cha Nyihita Sunflower. Kwa hiyo ile changamoto ambayo wengi wanailalamikia, sasa soko lipo, kiwanda si hiki hapa jamani. Waswahili wanasema mwenye macho. Sasa kama kiwanda kipo hapa katika wilaya yetu ya Rorya, ninachokitaka kuona wazalishaji namba moja wa malighafi ya kiwanda hiki wawe wana Rorya.
Vilevile mkuu wa wilaya ameongeza kuwa maofisa watendaji wa kata na maofisa kilimo kuendelea kusisitiza kilimo cha zao la alizeti kuanzia ngazi ya kitongoji, kijiji hadi kata ili kukuza uchumi wa wananchi mmoja mmoja.
Tarajii kuona kiwanda kipo Rorya alafu mdau mwekezaji aende kununua malighafi kutoka mkoa au wilaya nyingine. Sisi wana Rorya tutakuwa tuko wapi? Na kama tunataka kweli tufanye mabadiliko ya kimapato na kiuchumi, mapato na uchumi na mali zinapatikana shambani. Zamani kama mnakumbuka, yule mshairi aliwahi kuandika, kama mnataka mali mtapata. Sasa mashamba tunayo, ardhi tunayo, sisi wana Rorya tupo, soko lipo, kiwanda kipo, tunataka nini kingine? Na mzalishaji na mdau wameenda mbali zaidi. Kama walikuwa wanalalamika kwamba tunalima na jembe la mkono, sasa matrekta yapo. Makofi tena kwake. Kwa hiyo kwa sasa tunataka tuone mageuzi kivitendo, na hii tutakwenda kupimana. Mimi ni muumini sana wa mambo mengi kwenda kiushindani. Tutakwenda kupimana sasa. Kila mtendaji wa kata, maafisa kilimo, mtendaji na maafisa kilimo wa kata, ambao juzi tulitoka kuwakabidhi pikipiki kwa ajili ya ufuatiliaji wa masuala mazima ya kilimo. Kila mtendaji wa kata, kwenye kata yako, kwenye vijiji unavyoviongoza, kuna kilimo na kuna shughuli ngapi za kiuchumi. Tukipita kwenye kata yako tukikuta hakuna shughuli yoyote ya kiuchumi, tunaanza na wewe.
Chikoka anaeleza Rorya anayoitaka kwa sasa.
Rorya ya mwambie jirani yako hapo, tunachotaka iwe Rorya ya alizeti, Rorya ya kilimo, Rorya ya biashara. Hiyo ndio Rorya tunayoitaka. Hatutaki kuona Rorya ya migogoro, Rorya ya migongano, Rorya ya kusemana semana. Rorya tunayoitaka ni ya maendeleo, Rorya tunayoitaka ni ya kilimo, Rorya tunayoitaka moja ya zao kubwa la kilimo, zao kubwa.
La kibiashara katika wilaya yetu ya Rorya tunataka liwe zao la alizeti, na tuna sababu ya kutaka zao la alizeti. Sababu kubwa, kiwanda tunacho. Jambo la msingi, watu tunatakiwa tujivunie, wana Rorya tujivunie uwepo wa hichi kiwanda, wana Kisumwa tujivunie uwepo wa hichi kiwanda, na wana Nyanchabakenye tutembee kifua mbele kwa sababu ya uwepo wa hiki kiwanda. Hichi kiwanda kimeleta mageuzi makubwa, kimesababisha wilaya inaendelea kukua, lakini kinafanya pia mji wetu wa Kisumwa uwe katika miongoni mwa miji inayokuwa katika maeneo yanayokuwa katika wilaya yetu.
Hata hivyo, mkuu wa wilaya ametumia fursa hiyo kuwasihi wawekezaji kujitokeza kwa ajili ya uwekezaji ndani ya wilaya ya Rorya.
Kuendelea kushikana mikono na wote ambao wana nia njema na kilimo na wana nia njema na wilaya ya Rorya. Nitumie fursa hii pia sasa kuwakaribisha wawekezaji wengine mbalimbali kuja kuwekeza katika wilaya yetu ya Rorya. Na sisi tunasema karibu Rorya uwekeze kwa faida. Karibu Rorya uwekeze kwa faida. Uwekezaji oye! Rorya safi. Jambo la msingi katika haya yanayofanyika, tutaona mabadiliko yake pale ambapo watakapoanza kulima kwenye kaya. Tutakapotengeneza block farming, tutaona mabadiliko yake kwenye mapato na uchumi wa mtu mmoja mmoja. Nami natamani siku moja inapofikia wakati wa mavuno tuone kabisa kivitendo, kuona mabadiliko kiuchumi na kimapato.
Mkurugenzi wa kiwanda cha kukamua mafuta ya alizeti Wilfred Nyihita anaeleza mafanikio ya taasisi hiyo.
Taasisi hii ya Nyihita Sunflower Cooking Oil Production hadi sasa ina jumla ya waajiriwa 20 na zaidi ya wakulima 200 ambao wanajihusisha na kilimo cha alizeti ndani ya mkoa huu wa Mara. Ndugu mgeni rasmi, taasisi ya Nyihita Sunflower Cooking Oil Production hadi sasa ina jumla ya mashine 4 zenye uwezo wa kuchakata tani 24 kwa siku ambazo ni sawa na tani 8760 kwa mwaka, sawa na lita 2,502,857.14 kwa mwaka, na kuuza ndani na nje ya mkoa wa Mara. Yafuatayo ni mafanikio ambayo tumeweza kuyapata kwa kipindi cha miaka 4 ambayo leo tunaadhimisha leo. Ndugu mgeni rasmi, kwa kipindi cha miaka 4 tangu kuanzishwa kwa taasisi hii tumefanikiwa mambo mengi ikiwemo: moja, kusaidia upatikanaji wa mafuta ya kula kwa bei nafuu. Mbili, kuongeza fursa za ajira ndani na nje ya taasisi. Tatu, kuchochea uwajibikaji kupitia kilimo, ufugaji na biashara. Nne, kuchochea ukuaji wa mji. Tano, kuchangia pato la taifa kupitia ulipaji wa kodi mbalimbali. Saba, taasisi imechangia maendeleo ya sekta mbalimbali ikiwemo sekta ya elimu kupitia michango mbalimbali na harambee, mfano shule ya msingi Vitio ambayo imefanikiwa kupata zaidi ya shilingi milioni 25 kwa ajili ya ujenzi na ukarabati wa madarasa. Nane, taasisi imefanikiwa kupata nyenzo za kilimo ikiwemo trekta ambazo zitasaidia katika uboreshaji wa masuala mazima ya kilimo au kwa wakulima. Na hivi leo ndio jambo muhimu pia tutakalolifanya katika kuzindua hizo trekta. Mheshimiwa mgeni rasmi, kila lenye mafanikio halikosi kuwa na changamoto.
Nyihita anaongeza kuwa mikakati ya taasisi yake katika kukuza kilimo cha alizeti.
Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba pia nilete kwako mipango mikakati ya taasisi. Moja ni kutenga mashine ya kuchakata mbegu za alizeti zinazoletwa na wakulima kwa ajili ya matumizi yao binafsi ya mafuta ya kula, ikiwa ni sehemu ya uhamasishaji wa zao la alizeti.
Mbili, kutafuta maeneo ya kilimo. Taasisi imeandaa mpango wa kutafuta maeneo ya kulima zao la alizeti ili kujihakikishia upatikanaji wa ghafi na kupunguza utegemezi kutoka kwa wakulima. Tatu, kupanua wigo wa ajira mashambani na kiwandani. Hii ni kutokana na ongezeko la nyenzo za kulimia ambazo utazizindua leo hii. Kutokana na nyenzo hizi tunatarajia kuongeza wigo wa ajira kiwandani na mashambani. Nne, kuongeza kilimo chenye tija kwa wakulima kupitia trekta zitakazozinduliwa leo. Tano, kuongeza ushirikiano kati ya taasisi na mashirika mbalimbali ya kiserikali na yasiyo ya kiserikali ili kuweza kufikia malengo kwa kutoa elimu kuhusu fursa zinazotokana na zao la alizeti. Mapendekezo. Mheshimiwa mgeni rasmi, taasisi inapendekeza kwamba wadau wa asasi mbalimbali za serikali na zisizo za serikali kuendelea kutoa elimu na kuhamasisha kilimo cha zao la alizeti kama zao la biashara ndani ya wilaya ya Rorya na mkoa wa Mara. Pia serikali iboreshe miundombinu ya nishati ya umeme ili kupata umeme wa uhakika muda wote. Ombi. Uongozi wa taasisi unaomba serikali kuisaidia taasisi upatikanaji wa ekari 5,000 za eneo la kilimo cha alizeti.
Aidha, Nyihita anaeleza changamoto zinazowakabili na kuomba serikali kuzifanyia kazi ili uzalishaji ufanyike kwa tija.
Zifuatazo ni changamoto mbalimbali zinazokabili taasisi. Moja, upungufu wa malighafi. Uwezo wa taasisi ni kuchakata tani 8,760 za ghafi ya alizeti kwa mwaka. Hivyo kutokana na upungufu wa malighafi, uzalishaji wa sasa ni chini ya 5% ya uwezo wa taasisi. Mbili, ukosefu wa umeme na umeme wa uhakika. Changamoto hii inapelekea kupungua kwa kasi ya kiwango cha uzalishaji na kuharibika mara kwa mara kwa mashine tunazozitumia hapa kiwandani. Tatu, mwitikio mdogo wa wakulima juu ya zao la alizeti.
Margaret Daniel, Cleo24 TV.